Ai, ladies and gentlemen, we all know kwamba bangers zinatengenezwa day after day na vichupa vinatoka vikali day after day. Sasa kunayo ngoma inaitwa Funga Kazi ya kwake Manengo pamoja na DARASSA. Ngoma hiyo toka imetoka leo imefikisha siku ya nne, lakini YouTube toka wameiachia ina jumla ya viewers 700,000 na point kadhaa hivi, si ndio? Eh? Sasa mule ndani vitu vingi vimezungumziwa na of course wakazungumzia mpaka Mwanza, eh. Hope kwa yule ambaye ameisikiliza ngoma atakuwa ananielewa kipi ambacho mimi ninazungumzia au vipi? Sasa ninaye Manengo hapa, mimi nataka nizungumze naye kuhusiana na ngoma hiyo ya Funga Kazi, lakini pia mapokeo yamekuwaje, lakini pia session ilikuwa vipi wakati yuko booth na DARASSA. Nengo, karibu katika familia ya Bongo Digital TV.
Hey yo, check it up. They call me Nengo, sisi mizi mwenye kilo za tembo, pete ya dhahabu kwenye pua ya nguruwe. Hai bana, asante sana, nafurahi kuwa hapa. Nafurahi kuintroduce wimbo wangu mpya Funga Kazi featuring DARASSA CMG. Yeah man, Mungu ni mwema. Finally tumerelease wimbo wetu mpya kabisa wa kwanza for this year. Kumekuwa na delays hapa na pale, lakini so far so good. Tulikuwa tunaweka vitu proper and now we on.
Sawa, lakini kabla ya ngoma hii ulikuwa kimya hapa katikati, labda ni nini ambacho kilisababisha mpaka Manengo akawa kimya kwa muda wote huo?
Ni strategies tu za utendaji wa kazi, that's why umeona kumekuwa kuna kama kimya, kuweka mipango yetu vizuri na kuswitch hizo sound na kuhakikisha vitu vinatoka katika mfumo uliokuwa sahihi. Kwa so far so good, tumefanikiwa hilo na tuko tayari kwa mashambulizi and now we on, tumefunga kazi. Yeah man.
Okay, karibu sana. Lakini session ilikuwaje wakati uko booth na DARASSA?
Ilikuwa poa kwa sababu ni mtu ambaye tumekuwa tuna mahusiano before kabla ya kufanya wimbo. Sehemu tunayofanyia kazi ni moja, kwa maana ya mostly tunakutana studio tunaporekodi wote kwa touch. Kwa hiyo tukatengeneza hiyo bond na mpaka kufikia hatua ya kuja na wimbo. Kwa hiyo ilikuwa ni kitu ambacho kimekaa kifamilia zaidi na so far so good tukafanikiwa kupata huo wimbo.
Sawa, lakini nani kagusa audio pamoja na video, kwa maana ya kwamba producer ambaye amesimamia audio ni nani, lakini pia director ambaye amesimamia video ni nani?
Audio imeproduziwa na chali mpya kabisa anaitwa Kaniba, lakini chini ya usimamizi wa Mr. T Touch kwa maana ya mixing na mastering, under Touches Sound. Video imeongozwa na director Skana, lakini haijatoka bado. Yeah, man, kwa tumeachia kwanza audio, so far so good, lakini next week watu watakutana na video Funga Kazi na ratiba zingine kuendelea.
Sawa, lakini pia ndani maudhui kama vile mimi amenitatanisha hivi. Kwa nini ngoma uliamua kuita Funga Kazi?
Ni Funga Kazi kwa sababu ndio muda sahihi wa wimbo kutoka and so far so good. For now watu wa concentrate kwenye Funga Kazi, wa support na yeah man, tumekuwa tukifanya hivi kwa ajili yao. Nashukuru kwa love na support ambao wamekuwa wakitupa. Yeah man, kwa so far so good, vitu vikiwa settled na muda sahihi wa jambo lingine tutarudi hapa na kuwajulisha, ila for now concentration ikae kwenye Funga Kazi.
Haina noma mwanangu, big time, big time. Bwana, hii inaitwa Bongo Digital TV. Kikubwa ni kusubscribe, lakini pia kugusa alama ya kikengele ili kuwa mtu wa kwanza kupata kila taarifa ambayo inatokea ndani ya Bongo Digital TV.